Ya Bwana Yesu asifiwe mahali popote ulipo unaponitazama mchana wa leo ama kwenye haya masaa. Kuna mambo ambayo nahitaji tujifunze na wewe, na kama utakuwa makini kunisikiliza yatakusaidia na yataimarisha ndoa yako kiwango kikubwa, ama ni tiba ama ni dawa kwenye ndoa zetu. Leo naongea na watu ambao wameoa, wenye wako na wake ama wenye wameoleka. Wenye wako na wake ama wenye wameoleka. Hao ndio wenye nazungumza nao leo. Kuna baadhi ya tabia ama character zenye haziruhusiwi kupatikana kwenye nyumba zetu. Kama tunapenda ndoa zetu, kama tunapenda nyumba zetu, haitakikani mambo manne ambayo nahitaji kuyaongea hapa kupatikana ndani ya nyumba zetu. Kwa gharama yoyote, lazima tutumie nguvu zote, lazima tutumie akili zote, lazima tutumie hekima zote kuhakikisha mambo haya manne hayapatikani ndani ya nyumba zetu ama ndani ya ndoa zetu. Na jambo la kwanza ni tabia ya wewe mwanaume eti kukataa chakula cha mke wako, eti kisingizio amekukasirisha. Hiyo tabia wachana nayo kabisa. Yaani wachana nayo kabisa. Ni tabia mbaya mno na ni tabia ambayo inakuharibia sifa ama inatuharibia sifa kama wanaume. Hizo sio tabia za mwanaume, hizo ni tabia za wanawake, waachana nazo huko. Mwanaume haikuruhusu kukataa chakula kwa njia yoyote eti bibi yako ama mke wako amekukasirisha. Wachana na hiyo maneno kabisa kabisa. Yes, hiyo ikatae. Jambo la pili, lakini bado niko tu kwenye hilo la kwanza, ni kumnyima mke wako haki yake ama mke wako kukunyima haki yako eti kisingizio mumekasirika ama umenuna ama amekukosea kwa njia yoyote ile. Sasa unasema sitampa haki yake ya ndoa, sitampa, eti umenuna ama umekasirika hiyo ama mumekosana. Wachana na hiyo maneno kabisa. Unafungua milango wewe mwenyewe kwa shetani ama kwa adui kupata fursa ya kuivuruga nyumba yako, alafu kesho utaanza kulia. Kesho utaanza kulia, lakini hiyo matatizo ni wewe mwenyewe utakuwa uliyaleta ama uliyaruhusu. Kama utanyima mume wako haki yake eti kwa sababu kisingizio amekukosea, jua ya kwamba njaa itakapomzidi atatafuta njia yoyote ile, njia yoyote ile. Tazama kumbuka kuna mafundisho mengine niliongea kwa group, kwa video nyingine nikasema mwanaume ni mtu anaweza lala na mwanamke yoyote yule, yoyote yule, hata mwenye hajamuuliza jina lake, mradi amekubali ama wamekuwa kwa mazingira tatanishi wakakubaliana, atalala naye tu, na si eti ya kwamba amempenda. Hiyo ni kawaida ya mwanaume. So utakuwa unafungua milango na kuleta matatizo kwenye ndoa yako yenye kesho utaanza kulia wewe mwenyewe, utaanza kuregret wewe mwenyewe. So tuyaepuke matatizo mengine, tusiyaruhusu yakuje kwenye nyumba zetu, tusiyaruhusu kabisa. So hilo jambo ni marufuku, kama mwanaume kama mwanamke, likatae. Jambo lingine, jambo la pili, usimruhusu mke wako kulala peke yake, kisingizio mumekosana ama amenuna, ukamruhusu aende alale peke yake, pengine kwenye chumba cha wageni, pengine kwenye chumba cha watoto, pengine kule sebuleni kwenye makochi. Usiruhusu tabia hiyo.
Yaani akiondoka tu hivi, mufuate mara hiyo hiyo, muambie penye unalala ndio penye mimi ninalala. Haiwezekani. Kama utaanza kuniacha leo, nikifikisha miaka 50, nitakuwa namna gani? Nitakuwa mgeni wa nani? Nikifikisha miaka 60, nikifikisha 70, nitakuwa namna gani? So hiyo ni mambo ya kuikataa. Ukiruhusu, unaruhusu tabia ama roho ya upweke kukusumbua kesho, wakati utakuwa hauna nguvu, mke atakuwa alishakutoroka, wewe unalala chumba kingine, yeye analala chumba kingine. Unaweza ukafa, akagundua umekufa baada ya siku 2. Ndipo anajiuliza, huyu mzee mbona sioni akitoka? So kataa hiyo tabia kwa gharama yoyote. Hata kama atatoroka anaingia kwa chumba pengine cha wageni ama cha watoto ama chumba chochote mmetengeneza, akajifungia kule, hiyo nyumba ni ya kwako. Tumia nguvu yoyote, tumia gharama, hata kama ni kubomoa ule mlango ule usiku, ubomoe, kesho utautengeneza, ni mlango wako. Yaani ubomoe, uingie pale umwambie kama ufungui huu mlango mimi naubomoa. Lazima tulale tu wote. Na hii mambo ambayo ninaongea leo ni mambo ya kuanza kudili nayo mapema kama ndio bado mumeoana. Najua tatizo la wanaume wengine na tatizo la wanawake wengine, mnawacha makosa yakomae ama dhambi ikomae ama tabia zikomae, ndipo eti mnaanza kuzishughulikia. Inakuwa too late. Anaendelea kukuumiza, anakuambia kama ulishindwa kushughulikia mambo haya hii miaka yote, sasa leo ndio utaweza. Wewe ulimruhusu, mkikosana anaenda analala peke yake, mkikosana anakutoroka. Sasa siku unataka kujifanya tu umekuwa mkali, unataka kudeal naye, anakuambia kama ulishindwa kushughulikia hii miaka yote, leo ndio utaweza, wachana na mimi, alafu itakuumiza zaidi. Haya ni mambo ya kudili nayo mapema kabla hayajakomaa ndani ya mtu. Ni mambo ya kudili nayo mapema kabisa. Yes. So usiruhusu jambo hilo kwa sababu kesho litakuletea matatizo. Kumbuka kesho ni ya muhimu kuliko leo. Hiyo nataka niwaambie wanandoa, kesho ni ya muhimu kuliko leo. So hiyo ni tabia ya kuikataa kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote, ikatae hiyo tabia. Unapoikataa itakusaidia. Usimruhusu kulala peke yake, usimruhusu kukunyima haki yako eti kwa sababu mmegombana ama nini. Okay, jambo la tatu nadhani, usimruhusu mke wako ama mume wako kunyamaza eti kwa sababu mumekosana ama umemkosea, sasa eti amenuna. Hata awe amenuna, hakikisha mnaongea, kwa sababu ukiruhusu tabia za namna hiyo zitaleta matatizo kesho. Ndio unapata mtu kanyonga mume wake, mtu kachukua chuma kapiga mke wake kamuua, mwanamke amechemsha maji akachoma bwana yake, amechukua kisu akadunga bwana yake. Ni kwa sababu ya kuruhusu hasira zikae ndani yenu muda mrefu. Shughulikieni jambo hilo. Muwe mumekosana, hakikisheni mnaongea, hakikisheni mnaongea. Na kama kuna ndoa nzuri, vita vya leo havifai ama vita vya jana havifai vifanye nini? Vizuie mazungumzo ya leo. Mazungumzo lazima ya kuwepo tu kwenye nyumba zetu. Lazima tuwe na mazungumzo, haijalishi ni nini. Yaani ongelesha mwenzako kwa gharama yote, mwambie hapa lazima tu utaniongelesha. Yes. Tumia mbinu yoyote. Sasa kwenye kutaka kuongelesha hutatumia ngumi, mateke, mambo ya vita pia hatuyataki kwenye nyumba zetu. Tafuta lugha, tafuta mbinu zozote, yaani mpaka uhakikishe mwenzako anakuongelesha. Jambo lingine bado niko tu hapo kwa jambo la tatu, usinyamazie makosa. Usinyamazie makosa. Yaani usiwe mwanaume ama mwanamke wa kunyamazia makosa.
Mwenzako anapokukosea, mueleze. Ukiona hakuelewi, wachana naye, tulia kwanza, tafuta siku nyingine, tafuta wakati mwingine, then wakati atakuwa na furaha, hata amesahau na unaona kuna nafasi, muite. Na sio unamuita na majirani, unamuita na watoto wako hapo. Tafuta muda wakati mko peke yenu, mwambie mke wangu, hebu kaa hapa, wiki iliyopita ulifanya hii, nilipojaribu kukuongelesha ukakuwa mkali. Nataka kujua bado kwa nini ulifanya hivyo. Jambo hilo halikunifurahisha. Kama ni mke hivyo hivyo, mume wangu, jambo hilo halikunifurahisha. Nilipojaribu kuongea nikaona unielewi, lakini tafadhali mimi nataka tuongee. Jambo hilo halikuwa nzuri. Tafuteni suluhisho ya makosa yote. Usiwe mwanaume wa kunyamazia makosa ama mwanamke wa kunyamazia makosa. Yaani kila mke wako akikosa, hakikisha umeongelea hilo jambo na umemwambia ni mbaya na ulipendi na ulitaki. Mke nawe mume wako akikosa, hakikisha umeongelea hilo jambo na unamwambia haulitaki na ulipendi na lijakufurahisha, na mnaongea, mnapata suluhisho na amani inaendelea kukuwepo. Lakini unaporuhusu mambo kama haya yanatendeka na mnanyamaza, itawaletea matatizo, alafu mwisho wa siku mtaanza kusema oh, sijui nini, kwa sababu nyinyi wenyewe mlifungua mlango. Haya ni mambo ambayo hayaruhusiwi kwa nyumba zetu. Lazima makosa tuyashughulikie na tuyamalize. Kama utakuwa mtu mwenye unaonanga makosa, wewe ni mwanaume unaona makosa na unanyamaza, siku ile utajikakamua, tunataka kuongelea, watakukemea, watakuambia neno moja, utachukua kamba, utaenda kujinyonga, utaamua utoroke nyumbani, kwa sababu uliacha makosa yakakuwa mengi, uliacha dhambi ikakomaa, uliacha matatizo yakakuwa makubwa, vitu vikasambaratika, eti ndipo unaanza kuvishughulikia. Mti unanyooshwa kama ungali mchanga. Ukingoja ukomae ndio unaenda kunyorosha, ati mti umejikunja, wacha ninyoroshe, utavunjika. So kuna baadhi ya character ama tabia lazima tushughulikie mapema ili ndoa zetu ziwe salama na ziwe na amani. Usinyamazie makosa, mwambie. Hata yule anayejifanya ni kichwa ngumu, wewe mwambie hiyo maneno anayasikia tu, atarekebisha. Yes, itatusaidia sana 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 kwenye ndoa zetu. Jambo la mwisho ambalo ni la nne, kama mwanaume ama mwanamke, usikatae kujieleza. Usikatae kujieleza, kwa sababu mume wako ni mlinzi wako, yeye ndiye mlinzi wako na wewe ndiwe mlinzi wake. So tuseme umerudi umechelewa, mke wako akikuuliza mbona leo umechelewa, usianze sasa hiyo ni maswali gani hiyo, uliza watoto wako ama ni no, jieleze kwa njia yoyote ile, mradi umejieleza, itakuwa bora, itakusaidia kesho. Lakini usipokuwa mtu wa kujieleza, pengine mwenzako anakuwazia mawazo mabaya na wewe haujui. Unapokataa kujieleza, anathibitisha chenye alikuwa anakuwazia ni kweli. So unapata mke wako anagonjeka ndani na wewe haujui. Mume wako anagonjeka ndani ya moyo na wewe haujui. Mwisho wa siku inaleta matatizo. Hata yeye anaamua na mimi wacha nitamlipizia, nitalipiza kisasi. Then hapo unaanza kulalamika, wewe ndio uliruhusu makosa haya yakapatikana. So unapoulizwa jieleze. Wewe mwanamke, mume wako anakuuliza mbona umechelewa penye umeenda, ama anarudi nyumbani hakupati, anachukua simu, anaamua kukupigia, anakuuliza uko wapi. Usianze sasa maswali gani hiyo, sijui nini. No, jieleze. Yeye ni mlinzi wako, lazima ajue uko wapi na unafanya nini. Jieleze. Mtu yeyote mwenye unaona hataki kujieleza, ako na mambo ameyaficha. Kuna mambo anayafanya yenye sio mazuri, lakini ukiwa uko genuine, uko sawa, mbona ukatae kujieleza? Eleza mwenzako chenye unafanya, mahali upo, kwa sababu yeye ni mlinzi wako. Na tatizo likitokea, tuseme wewe ni mwanaume, tatizo likakupata, mtu wa kwanza kuulizwa ni mke wako, ndiye ataulizwa na hii mambo ilitendeka, wewe ulikuwa wapi? Has, awe mke wako, jambo limemtendekea mahali fulani, Wewe ndio mtu wa kwanza kuulizwa jambo hili lilitendeka, wewe ulikuwa wapi? So msitupatie wakati mgumu. Tunataka ndoa zetu ziwe na furaha, tunataka ndoa zetu ziwe na amani. Haya ni mambo kama utayazingatia yatakusaidia sana. Na tabia za kununa nuna ovyo ovyo muachane nazo, wanaume kwa wanawake muachane nazo, na haijalishi ni kitu gani kimetokea. Mkishamaliza kuzungumza mambo yenu, hakikisheni mumekula tunda lenu, mlile tunda lenu kwa furaha, na mtaona litawasaidia kusahau makosa mliyokuwa nayo. Lakini pia kama mtakuwa watu mnakosana ama mumekasirishiana kwa kitu fulani na hamukuli tunda, basi chuki itaendelea kukuwepo, ugomvi utaendelea kukuwepo, kwa sababu hamujui mbinu ya kutatua makosa yenu. Lazima tujifunze kutatua makosa yote kwenye ndoa zetu. So Mungu wa maana wabariki sana wanandoa. Leo nimeongea na watu wenye wameoa na watu wenye wameoleka. Leo siongei na wenye wanataka kuoleka ama wenye wanataka kuoa. So Mungu wa maana wabariki na awatende mema katika jina la Yesu, na usisahau kusubscribe. Hakikisha umesubscribe, na ukisikia habari hizi zikakubariki, zikakujenga, zikakufariji, zikakufundisha, sukumia pia marafiki zako watumie link ili na wao pia iweze kuwasaidia. Pengine wanapitia tatizo kama la kwako, na itaweza kuwasaidia na itakuwa ya baraka sana. So Mungu wa maana wabariki. Kwa majina naitwa Ombucha. Neema iendelee kuwa juu yenu. Asante kwa kutufuata, asante kwa kushare na kucomment. Shalom, shalom. Barikiwe sana. Amen and amen.